Alhamdulillahi rabbil alamin, bini'matihi tatimmu salihat wa bi'afwihi tughfaru dhunubu wasayiat wa bikaramihi tuqbalu at-taubatu wal qurbat wa bilutfihi tustaru al-awrat waz-zallat. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlu min alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i adh-dhunubi wa atubu ilayhi wa u'minu bihi wa la akfuruhu wa u'adi man yakfuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Wa'lamu ibadallah, hadha al-yawm yawmun adhimun wa jalil, yawmun ukhtutima fihi shahru siyam وافتتح فيه أشهر ذي الحجة، وهو أول يوم من شوال، فيه نوايا لإخوة المؤمنين الذين قصدوا إلى بيت الله الحرام. Ndugu zangu Waislamu, awali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa kushukuriwa, na wala hapana mfano wake anayestahiki kushukuriwa sana kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katika jumla ya yale ambayo twapasa kuyashukuru ni siku hii ya leo, siku tukufu, siku adhimu, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauhitimisha mwezi mtukufu, mwezi wa fadhila, mwezi wa taa, mwezi wa kheri, na papo hapo kufungua njia na miezi ile ambayo ndani mwe ndugu Waislamu wananuia kuelekea hija katika mwezi wa mfungo tatu, siku ya 10 ya mfungo tatu. Leo ndio siku yao ya kwanza, na kuanzia leo wamefunguliwa, wanao uwezo wa kuanza kwenda katika viwanja vile. Ndugu Waislamu, siku ya leo ni ya furaha, na furaha ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ndani ya siku hii ya furaha ya leo kula. Harrama Allahu fi hadha al-yawm as-sawma, ameharamisha Mwenyezi Mungu siku ya leo kufunga. Wa ahalla fihi al-akla washurba, na amehalalisha ndani mwe watu wale sana alafu wanywe sana. Furaha ya leo inasababishwa na kazi kubwa ambayo tumeifanya ndani ya mwezi mzima, kazi ambayo tuna imani na tuna yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amepokea matendo yetu pamoja na udhaifu wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe makubwa katika malipo ya wafungao, alal aqalli atupe mlango unaoitwa Rayyan ambao wanaingia wafungaji. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo haitarajiwi furaha yetu tukayafanya yale ambayo tuliyaishi katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, bali siku ya leo furaha yetu ni kuyaishi katika upande wa pili, kufanya mema yote ambayo ulijipamba mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, ulituelekeza katika mengi, kilikuwa ni chuo kwetu cha mafunzo ya kitabia. Tumejifunza tabia nyingi sana, tumejifunza umoja, mshikamano, uvumilivu, tumejifunza kusaidiana, kuhurumiana na mapenzi kati yetu. Hayo tunatakiwa tutoke nayo, tuishi nayo katika miezi 11 ijayo. Hapo itakuwa Tumefurahia Idi, lianna al-Ida laisa bilibasi aljadid wa innama al-Eid man khafa yawm al-wa'id, kwani Idi si hoja kwamba tumevaa nguo mpya tukasherehekea kwa kula na kunywa tu kwamba ndiyo hasa Idi, lakini Idi ni yule mwenye kuiogopa siku ya heka heka, siku ya malipo, siku nzito. Hiyo ndio Idi. Hofu yako mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo furaha yako siku hiyo. Kila mmoja atarajie kupokea zawadi yake, na zawadi hii la mahala, hakuna shaka yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa, kwa sababu tumeambiwa na Mtume, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na yakini ya kuitikwa. Muislamu kinachomsaidia katika mambo yake yote ni yakini. Hata hapa tunasali, jambo kubwa kabisa la wewe kupokelewa hii ibada yako ni yakini yako mbele ya Allah. Kama yakini imekuwa mbovu, basi wewe hakuna utakachokipata, kwani yakini ikidhoofu lazima utalega, lazima utalegalega. Hauwezi hata mara moja kwa yakini kutokuwepo ukalifanya jambo likawa jambo lile lina maana, jambo lile lina uzito. Lazima uzito utapungua kwa kutokuwa na yakini. Ndugu zangu Waislamu, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ama yule ambaye atapewa daftari lake, ina maana kwamba ndiyo Ramadhani imekwisha, ukapewa daftari siku ya Kiyama, daftari ambalo linaashiria kufaulu kwa mkono wako wa kulia, kwa heshima. Umepewa daftari kwa mkono wako wa kulia linaloonyesha kwamba ni heshima. Atasema mtu huyo, ha umqra'u kitabia, haya jamaa, njooni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilidhania haya nitayakuta kwenye hesabu yangu, nitayakuta haya. Ndio ile yakini, mpaka yeye mwenyewe anaona ile hesabu yake, anasema haya niliyadhania. Kwani aliyefanya mtihani katika chumba cha darasa hana yakini kwamba kwa nilichojibu nitakuja nifanikiwe, kwa sababu nimeona nilichofundishwa na nilichojibu iko sawa sawa. Kwa hiyo kama una yakini hiyo, basi wewe utakuwa ni wale wenye kusema ha umqra'u kitabia, ndugu zangu njooni mkione kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, haya niliyadhania nitayakuta. Allah anasema fahuwa fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu kabisa. Kutufuha dania, pepo ambayo matunda yake yananing'inia, wewe hauna haja hata mkono kuupeleka juu, ukipeleka mdomo tu na kula tunda pale pale, hali ya kuwa umelala. Haya wu'ida almuttaqun, wameandaliwa wacha Mungu. Lakini fa amma man utiya kitabahu bishimali, ama atakayepewa daftari lake kwa utovu wa nidhamu, mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti hichi kitabu nisingelipewa, basi nikaingizwa tu motoni yakatosha, lakini nimekuta haya, laiti nisingelipewa. Ikawa mambo yamejishia. Walam adri ma hisabia, hesabu zangu nisingezijua, mambo yangelijishia mbali, mimi nikaingia motoni, habari zimekwisha. Hivi ndivyo wanadamu watakavyokuwa siku ile ya Kiyama, katika yale waliopewa na kuyaishi na wakaelezwa kwamba ni nguzo zao za Uislamu, swala, zaka, pamoja na somo Ramadhani na hija, vikitanguliwa na shahada, ambayo shahada ndiyo msingi wa kuyatekeleza haya. Pasina shahada haya hayawezi kuwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabali funga zetu. Ndugu zangu Waislamu, liswaimi farahatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya mwanzo ni wakati huu wa Eidul Fitri, anakuja leo hapa akifurahikia, si kwamba tunaweza kafunguliwa baada ya kuwa alinyimika kula, kunywa, kukutana na mkewe mchana wa Ramadhani, akawa anafurahia hilo kwamba nitaanza mimi kuupiga mlo unywaji asubuhi. La, sio furaha hiyo. Furaha hiyo ni sehemu ya furaha ile ambayo Muislamu anahisi kabisa furaha Kwa kumaliza mwezi bora, mwezi wa maana, mwezi ulioitwa Sayyidu Shuhuri, bwana wa miezi, anaumaliza akiwa na salama, akiwa kajifunza yako mambo mengi ameyaelewa ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu Muislamu, furaha ya pili, wa farhatun inda liqa'i rabbih, furaha siku ile ya kukutana na Mola wake ni siku nzito. Hiyo ndo furaha ya pili, ya kukutana na Mola wako. Hiyo ni furaha nyingine ya pili. Sasa unakutana naye katika hali gani? Uko vipi? Sio kwamba unakutana na mkuu wa kitongoji au wa kata au wa wilaya au wa mkoa au wa nchi. La, unakutana na Rabbul Alamin, mlezi wa Mola wote, mlezi wa waja wote. Yeye ndio unakwenda kukutana naye, Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Mkutano huu ni mzito sana. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yoyote ambaye anatarajia kwamba mkutano huu upo, basi atende matendo mazuri. Mkutano huu tiketi yake, ile kadi ya kuingia, amalan saliha, ni matendo mema. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yoyote ambaye anatarajia kwamba iko siku atakutana na Mola wake, atende matendo mazuri. Hakuna tiketi ya kuingia kule zaidi ya amalan saliha, matendo mazuri ambayo tumejifunza ndani ya Ramadhani, tuyaishi hayo ili tupate tiketi, kana kwamba tunanunua kadi ya kuingia Ikulu. Sasa kule tunanunua kadi ya kuingia kwa Rabbul Izza, Mola wa walimwengu wote, vyote viliomo, yeye ndio Malikil Mulki. Anasema Mtume Muhammad katika kuliweka sawa hili, anasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, aingie kwenye ikulu yake, aingie kwake, basi Allah naye hiyo hali yake naye anaipenda. Yani Allah ukitiania, mimi ya Rabbi nafanya haya nikutane na wewe, Allah anakurahisishia ili uende ukakutane naye. Liqa Allah, liqa Allah, liqa Allah, mkutano wa Allah ni jambo zito sana, ni jambo la kuthamini Muislamu akafanya mema ili afike kule. Waman kariha liqa Allah, na mwenye kuchukia mkutano ule kwa kufanya mabaya. Kuchukia mkutano ule ni kufanya yale mabaya. Kariha Allahu liqaahu, Allah naye atachukia wewe kwenda kwake. Nia yako mbaya unafuata nini? Kwa hiyo atakuchukia yeye kabla ya wewe, kwa kule kutia nia kwamba mimi maisha yangu nimejichagulia haya ya hovyo hovyo, ya kifisadi fisadi, ya uhuni uhuni, ya ujanja ujanja, basi Allah naye atachukia maisha yako hayo. Kwa hiyo hatakuwa na haja na wewe. Ndugu zangu Waislamu, liqaa hiyo imetamkwa hapa, ndio furaha ya pili. Tunamuomba Allah ajalie liqaa yetu iwe liqaa njema, mkutano huu uwe ni mkutano wa kheri. Ndugu zangu Waislamu, eneo hilo lina maelezo mengi, lakini tushike na hayo. Waislamu, hadha al-yawm yawmun yurtaja wa yanbaghi lilmuslim an yasfiya niyatahu tijaha akhihi. Muislamu katika siku ya leo anatarajiwa na anatakikana aisafishe nafsi yake kwa ndugu yake, sawa sawa ikhwa au akhu nasabi au akhu dini, awe ni ndugu yake wa kinasaba, wamekatana, wamevurugana, hawasemi, basi sio siku tena ya leo baada ya mafunzo yale tuloyapata ugomvi ule uendelee. Leo ni siku ya kukata yale makando kando. Leo ni siku ya kurejesha mapenzi na kuunganisha udugu kwa wale waliokata udugu. Waislamu tuna mambo mengi tunayoishi. Wako watu hapa tayari hawana maelewano na ndugu zao na jamaa zao na majirani zao. Leo ndio siku ya kufungua ukurasa mpya, yaumul jaiza, tukatengeneza tasfiyatul qulubi wan nufus, mioyo yetu ikawa ya kweli, itakuwa haina maana. Ramadhani imekwisha, wewe unaendeleza magomvi.
Wewe unaendeleza chuki, wewe unaendeleza hasad. Haya yote yanatakiwa yawe yamekatika baada tu ya kuwa tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeanza Shawwali moja ya leo. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin yaltaqiyani fayaridu hadha wa ya'ridu hadha wa khayruhuma man bada akhahu bisalami au kama qala alayhi salatu wasalam. Si halali kwa mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akamwamini Mtume Muhammad kumuhama nduguye zaidi ya siku tatu. Umemuhama ndugu yako, sio umemuhama kwa maana umehama nyumba, umemuhama kwa maana hakuna maelewano, hakuna mawasiliano. Umemuhama nduguyo zaidi ya siku tatu, si halali. Huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu, mnaachana kisalamu, mnaachana kimaongezi, mnaachana kimahusiano. Anasema hilo si halali kwa mu'min. Ila mbora wao katika hawa wawili ni yule mwenye kumwanza ndugu yake kwa maamkizi, huyo ndio mbora wao. Kwa hiyo kuwa wa kwanza wewe kwenda kumuanza nduguye, wewe utakuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kibri haisaidii, kibri haijengi, kibri haikupi raha ya nafsi. Mtu mwenye kibri anaumia, anapata tabu. Kibri ni kitu kibaya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka rifaa uende juu, tawadhu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea akawa mnyenyekevu akaacha kibri, Allah anamuinua. Wewe usijali kwamba umemsalimia mtu, umemchekea mtu, umempenda mtu, umemsogelea mtu, hata kama yeye hakusogelei, wewe ndio unapanda daraja kwenda juu. Haya ni maneno ya Almuha ya Mtume Muhammad, na la yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio kwamba ametaka kutamka tu. Mtume akitamka maneno yake anajenga, hatamki kwa maana kubomoa. Kila alilozungumza Mtume alijenga, na Mwenyezi Mungu ndio usiseme waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha, nani mwenye maongezi mazuri zaidi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukitaka maongezi yaliyotulia hasa yatakayokufanya wewe umetulia kama maji ya mtungi yanavyotulia, basi wewe ishi na maongezi ya Qur'ani, iishi Qur'ani, iishi sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe utatosheka na maongezi ya kiumbe yoyote. Hakuna kiumbe fasaha wala hakuna nani, tunazidiana, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Kwani Mtume alisema inna fil bayani la sihra, hakika katika kueleza eleza mambo kuna uchawi. Kweli kuna wengine wanaweza wakaturoga kwa maneno yao, na hili tunalikubali. Kuna watu Allah akawapa fasaha, anaweza akawapelekeni mpaka mkaacha dini au mkaingia kwenda kuuana na wengine kwa sababu ya ulimi wake. Hili Allah akawajalia watu vipaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vipaji vyetu ni kwa ajili ya dini na wala si kwa dunia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema wala tabaghadu wala tahasadu wakunu ibadallahi ikhwana, wala msibughdiane wala msihusudiani wala tadabaru wala msipeane migongo, wakunu ibadallahi ikhwana, alafu mwe wote ni ndugu waja wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio mausio ya khutba ya leo. Lakini katika hili niombe kidogo niseme, khutba yetu itakuwa ni fupi sana hiyo ya Kiarabu hapo. Niseme ndugu zangu, katika hali ya kawaida hii amani tulionayo na hii hali tulionayo, utulivu huu, tunaweza kufanya mambo yetu haya kwa amani kabisa na kwa raha na kwa upana na kujitanafasi. Hii ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye kayafanya haya sisi wa Tanzania. Liko jambo ambalo labda Allah kaona sisi twafaa tukae katika amani hii, lakini pia kwa busara na hikma za viongozi wetu, toka kiongozi wa kwanza mpaka kiongozi aliyopo mama yetu Samia Suluhu Hassan, Allah amuhifadhi, kwa sababu wao wangelega, wao wangelikuwa busara zao haziwaongozi kwenye mazuri, naamini na sisi tungeliingia katika machafuko makubwa kama yale tunayoshuhudia katika baadhi ya maeneo. Hivyo kila mmoja ni sehemu ya amani hii, yeye mwenyewe. Na mara nyingi mambo haya yanaharibiwa furaha zinapozidi. Furaha hupelekea kullu shay'in zada an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kila kitu kikizidia kiwango kinageuka kinakuwa dhidi yake.
Ukifurahi sana lazima furaha ile uipeleke kwenye busara na hikma, vinginevyo unaweza ikapitiliza ukafanya mambo ya ajabu. Furaha hii isaidie kuijenga nchi yetu. Furaha hii isaidie kuwalea watoto wetu. Leo tunatengeneza kizazi. Leo hii kuna watoto wetu leo wataharibikiwa kama hatutokuwa makini. Kuna wazee leo wataharibu tabia zao zile nzuri kwa sababu ya furaha tu ya leo. Shetani naye hayuko nyuma siku ya leo, tayari ameshajiandaa kuwapokea wale ahlu tamaa, wale watu wa tamaa, wale ambao wao hawana kanaa. Kakaa mtu mwezi mzima, mkewe hakumsogelea wala hakufanya zinaa. Ni kipimo hichi cha subra aliyoweza kuvumilia. Kama aliweza kumwacha mkewe mchana na ni wa halali yake, angeliweza kufanya naye lolote. Sasa hichi ni kipimo kwamba usiweze kwenda kwa mke wa mtu, usiweze kwenda kwa mtoto wa mtu, wala usifanye uharibifu katika ardhi. Ndugu zangu, fisadi yoyote haitokani na kwamba Allah ametaka wale watu waingie katika fisadi, ila tumechuma wenyewe kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, imedhihiri fisadi bara na pwani kwa yale ambayo mikono ya wanadamu wenyewe wamekwenda kuyachokonoa kule. Misukosuko imejificha kabisa, wala haipo, lakini tunakwenda kuichokonoa kule. Ikivamia, la yubqi wala yadhar, haiachi wala haibakishi, inabeba wote. Malezi, nchi inajitahidi kwa upande wake, lakini sisi kila mmoja kwa namna yake lazima asimamie hilo. Ni jambo muhimu sana. Ikija fitina haiachi wala haibagui. Leo yazungumzwa Kanyenye, pana machangudoa, watoto wa Kitabora wanafanya maasi, lakini uelewe, wewe lichekelee tu, furahikia tu, unakula, unaona raha. Lile ni janga, litakapoenea halibakishi. Litaanza kwa huyo, litakuja kwa mwingine, matokeo yake litaenea kwa watu wengi, wataathirika. Wataqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni balaa, janga likija haliwapati wale waliodhulumu peke yao, litawaenea na wengine. Lile ni janga, litaenea Tabora nzima. Lazima watu mashehe tusimame, wenye mamlaka wasimame, waone munkara huu wanauondoaje kwa juhudi, kwa nguvu, kwa mshikamano. Watu wafanye fikra, huenda ni shida, huenda ni kukosa ajira, huenda ni njaa, huenda ni lolote, lakini wanadamu ndio wenye kutatua mambo yao wao wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hayabadilishi ya watu mpaka wao wenyewe wabadilike na wayabadilishe. Msidhani atakuja malaika akawasafishie Kanyenye ile au Tabora hii, au Allah atateremka aje hapa aseme ondokeni nyie, mtayaondoa wenyewe. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja aliyakuta haya yapo, haya ya kuanza leo, hata kwa Mtume Muhammad alikuwepo, lakini alisimama akayaondoa. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ni mengi, na khutba yetu lengo lake kubwa ni kujifunza kupitia maadili tuliyoyasoma kupitia Ramadhani. Ramadhani imetufunza maadili, imetufunza uvumilivu, imetufunza umoja. Na muomba Mwenyezi Mungu atupe umoja Waislamu wa Tabora, Tanzania na dunia nzima. Allah atupe subra tuweze kukabili matatizo, tuweze kuyavumilia maasi na tuweze kudumu katika taa. Taa inataka subra, maasi inataka subra, lakini vile vile misiba inahitajia subra. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, lillahi alhamdu wa shukran lakum bi husni istima', wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.